Ona leo mwenzenu kakimbia ndoo ya maji.
Akakimbia kwa sababu hajiamini. Sema ndio hivyo, wamependelewa. Tumeona.
Kaka mwambie kaka.
Hawa bwana, hawa ndio wale mashabiki wa Simba ambao wanaipenda Yanga, lakini hatuwataki kujionesha mbele za baadhi ya wenzao, wanaweza wakawaletea vurugu.
Hawa ndo wale mashabiki wale.
Lakini usimuona mpaka saizi tuko mashabiki wa Yanga na yeye yupo hapa tu, yani hapa tu.
Kama tujapata goli leo, hata kama Mayele leo hajafunga lakini bado.
Eh?
Hata kama Mayele leo hajafunga ndio tunaongoza ligi sasa hivi.
Aina ya mchezo ambao Yanga walikuwa wakiucheza pamoja na NAMUNGO, jinsi walivyokuwa wanacheza, nikaona goli mbili zinawatosha. Aina ya mchezo ambao Yanga walikuwa wakiucheza pamoja na NAMUNGO, jinsi walivyokuwa wanacheza, nikaona goli mbili zinawatosha.
Oya, chap tondoke, chap tondoke. Yes, of course tuko na moja kati ya mashabiki. Nasema hawa ni mashabiki, hawa ni washabiki wa Yanga.
Yanga.
Nadhani wa oh. Ehe, kwanza tuanze.
Yani hapa tu, yani hapa tu.
Ni hapa tu, hata kama tujapata goli leo, hata kama Mayele leo hajafunga lakini bado.
Eh?
Hata kama Mayele leo hajafunga ndio tunaongoza ligi sasa hivi.
Nataka mnionyeshe kwanza mnavyoshangilia, mnashangilia wana Yanga, mnashangiliaje?
Yani matairi yako ni yani ni mwanzo wa mwisho, full kutetema.
Yaani sisi hapa ni hapa tu.
Tetema.
Hapa ni fulu kutetema hata kama Mayele hajatetema.
Kwanza tuanze na brother hapa, nimeongea naye na ukatabiri ya kwamba leo Yanga wanapiga mbili na tumeona Yanga wamepiga mbili. Utabiri wako kwanza, we ni mganga.
Hapana, mimi sio mganga, ila mimi ni mshabiki wa soka, yani kindakindaki.
Ulijuaje leo Yanga wanashinda mbili? Kwa sababu ulisema.
Aina ya mchezo ambao Yanga walikuwa wakiucheza pamoja na NAMUNGO, jinsi walivyokuwa wanacheza, nikaona goli mbili zinawatosha. Wakifungwa la tatu na la nne watakuwa wametaka wenyewe, lakini mbili sisi zilikuwa zinatutosha.
Kutokana na jinsi mchezo ulivyokuwa unachezeka. Kwa hiyo uhakika tulikuwa tunao uhakika kabisa wa kushinda siku ya leo.
Lakini kaka ulikuwa uongei leo, tumeona kwamba kama ulikuwa unaogopa hivi kama Yanga watashinda.
Hapana, ilikuwa siogopi. Sema kamera ilinichenga kidogo.
Kamera ilikupiga chenga leo.
Nilipiga chenga kidogo, nilikuwa na mpinzani wangu pale mwana Simba alikimbia maji yetu. Tutamtafuta.
Ndo tumemwona kijana leo amekimbia, amekataa kumwagiwa maji baada ya kusema, kwa sababu aliahidi soda mbili au ndoo ya maji, lakini kakimbia baada ya kuona kwamba Simba nani Yanga wamepiga mbili. Una nini la kuweka hapo?
Yeye siku zote anaenda na matokeo uwanjani. Sasa sisi hatuendi na matokeo, tunaenda kwa ajili ya mechi. Yeye alikuwa na matokeo kwamba hii ngoma ni draw, ndio maana akajua kwamba hii ni draw kabisa.
Tuko na mwana Simba hapa, tusogeze kamera kwake. Brother, kwanza leo unajisikiaje Simba nani Yanga kushinda leo?
Kushinda ni jambo la kawaida make ni mchezo uwanjani, ni matokeo uwanjani. Yeah.
Unajisikiaje kama Simba?
Kawaida kwenye mchezo.
Umeumia?
Sijaumia make na ni kawaida kwenye ligi.
Lakini leo tumemwona mwenzako amekimbia hapa na ndoo yake ile pale.
Yule atakuwa shabiki sio shabiki kindaki, shabiki peperusi. Maana huwezi kusema kitu ambacho hauna uhakika nacho.
Lakini we ni mwana Simba gani ambaye umevaa njano Yanga?
Hapana, ni
Au ukikubali kimoyoni moyoni unaikubali tu.
hapana, hili ni vazi. Pia ukiangalia hili vazi sio vazi ya Yanga. Ukiangalia, hebu liangalie wapi ilipoandikwa Yanga.
Lakini hii ni njano ya Yanga hii.
Lakini sio Yanga. Njano lakini sio Yanga.
Njano fulani hivi ya Yanga. Yaani mtu akikuangalia kwa mbali anaweza kashtuka akajua Yanga. Lakini nyie mna tamaduni ya kuvaa nani? Hem kaka mwambie kaka.
Hawa bwana, hawa ndio wale mashabiki wa Simba ambao wanaipenda Yanga, lakini hatuwataki kujionesha mbele za baadhi ya wenzao, wanaweza wakawaletea vurugu.
Hawa ndo wale mashabiki wale.
Lakini usimuona mpaka saizi tuko mashabiki wa Yanga na yeye yupo. Umeona? Tunaisemea Yanga yetu na yeye bado
Shangilie kidogo. Oyo!
Una nini la kumwambia kwanza shabiki?
daima mbele nyuma mwiko.
Daima
Daima mbele nyuma mwiko.
umesikia lakini maneno.
Hayo ni maneno ya binadamu, ni kawaida binadamu kuongea, maana mchezo ligi haijaisha.
Labda tuko na brother hapa naye pia anaweza kwenda kujitambulisha. Bro, unaitwa nani?
Mimi naitwa Richard.
Richard, leo ushindi una nini la kuweka kwenye ushindi wa Yanga?
Mimi ushinda au nihusu? Au nihusu? Mimi ni Simba damu.
Wewe ni Simba?
Damu kabisa.
Lakini tumeona leo mwenzenu kakimbia ndoo ya maji.
Akakimbia kwa sababu hajiamini. Sema ndio hivyo, wamependelewa. Tumeona pale mpira ulivyokuwa unachezwa ni kama wamependelewa tu. Kuna goli pale Mimi sijalikubali kabisa ile goli la mwisho lile.
Ile goli la pili.
La pili.
Lakini kuna jamaa hapa ametabiri akasema hapa mbili na kweli tumeona mbili. Yule jamaa ni mganga.
Hapana, hapana, sio mganga wala nini.
Watu walikuwa wananinong'oneza kwamba oya, mshikaji mganga yule ana irizi, kaja na irizi hapa leo.
Hawana uganga wowote, ni kwamba mechi wanabahatisha tu. Mechi nyingi wanabahatisha bahatisha.
Kweli?
Kweli kabisa.
Una nini la kuambia wana Simba wanakuangalia right now?
Wana Simba sisi ni nguvu moja.
Kama mmelega mwaka huu, mmelega Simba.
Hapana, hatuja ligi bado, ligi bado.
Nani anaongoza sasa hivi? Nani anaongoza?
Sawa, wanaongoza wenyewe Yanga, lakini sisi tuko nafasi ya ngapi sasa hivi kama unavyojua?
Nyinyi mko nafasi ya ngapi? Hebu ambie. Nyinyi mko nafasi ya ngapi sasa hivi?
Sisi tulikuwa bado tuko nafasi ya tatu, lakini
Hivi kweli Simba ni wa kukaa nafasi ya tatu? Simba Sport Club.
Ligi bado iko mwanzoni. Yaani ligi bado ndo kwanza robo imeisha.
Yaani kama hapa sasa hivi tunasema pap, ligi hamna. Mshindi nani?
Watachukua wenyewe Yanga.
Nashukuru.
Kariakoo, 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 Kariakoo.
Oya, chap tuondoke, chap tuondoke.